Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya tatu, adarsu thalith, ambayo tulisema kwamba inazungumzia hadhfu tanwin bi alifi wal lam, kuondosha tanwin kwa kutumia alif na lam. Tukaona mifano, tukaona kwa mfano neno qalamun, tukitia alif na lam tunasema alqalamu, na neno najmun tukitia alif na lam tunasema annajmu. Kwenye hili neno la pili hatuisikii lam, bali tunasikia shadda katika nun, na kule kwenye neno la kwanza alqalam tunaisikia lam. Kwa hiyo tukahitimisha kwa kusema kwamba katika hizi herufi 28 za lugha ya Kiarabu zikiwa kwenye majina, kama jina ina tanwin, ukiliwekea alif na lam mwanzoni, kuna ambazo lamu inasikika ambazo zinaitwa alhurufu alqamariya, na kuna ambazo lamu haisikiki bali kunasikika shadda katika herufi ile ya mwanzo, zinaitwa alhurufu alshamsiya. Sasa kabla hatujaziona kwamba alhurufu alqamariya ni zipi na alhurufu shamsiya ni zipi, kuna alkalimatul jadida, kuna maneno mapya ambayo yalikuwepo katika darsa yetu. Kuna hulun, maana yake ni kitu kitamu kama vile sukari. Kuna maridhun ni mgonjwa, lakini maridhun ni mgonjwa wa kiume. Akiwa mgonjwa wa kike tunasema maridhatun. Kuna adukanu ni duka. Adukanu maana yake ni duka. Adukanu ni duka. Lakini pia duka ina jina lingine inaitwa alhanut. Alhanut pia ni duka. Ghaniyun maana yake ni tajiri. Tawilun ni mtu mrefu, kwa hiyo mwanaume mrefu. Akiwa mwanamke tunasema tawilatun. Faqirun ni maskini. Kasirun ni mtu mfupi, na atufahu ni epo au tufaha. Sasa tuingie sasa kuziona alhurufu alqamariya walhurufu alshamsiya. Kwa hiyo hapa wanazuoni wa lugha wamechukua maneno mawili kama sample au kama namudhaji. Neno qamarun maana yake ni mwezi. Kwa hiyo ukitia alif na lam inakuwa alqamaru, na neno shamsun maana yake ni jua. Kwa hiyo ukitia alif na lam inakuwa ashamsu, inakuwa ashamsu. Na kwa vile labda jua na mwezi ni viumbe vikubwa na ni alama katika alama za Mwenyezi Mungu, naona ndio wanazuoni wakachagua hivi viwili. Kwa hiyo alhurufu alqamariya tuanze nazo. Ya kwanza ni alif. Kwa mfano neno abun, ukilitia alif na lam tunasema al-abu, baba. Abun ni baba, tukitia alif na lam tunasema al-abu. Neno la herufi ya pili ni bau, albau, ba au be tunavyoita kwa Kiswahili. Kwa hiyo babun ni mlango, ukitia alif na lam unasema albabu. Herufi nyingine ni jim. Jannatun, jannatun maana yake ni pepo. Kwa hiyo tukitia alif na lam tunasema aljanna, pepo. Herufi nyingine ni he. Himarun, punda. Tukitia alif na lam tunasema alhimaru. Herufi nyingine ni kha, khe. Kwa hiyo khubzun maana yake ni mkate. Tukitia alif na lam tunasema alkhubzu. Herufi nyingine ni ain. Kwa hiyo ainun maana yake ni jicho, lakini pia ainun maana yake nyingine ni chemchem. Kwa hiyo tukitia alif na lam tunasema alainu. Neno lingine ni ghadaun. Ghadaun, alghaini hii. Ghadaun maana yake ni chakula cha mchana. Kwa hiyo tukitia alif na lam tunasema alghadau. Neno herufi nyingine ni fau. Famun, famun ni mdomo. Tukitia alif na lam tunasema alfamu. Alfamu tunaisikia lam. Neno lingine ni herufi nyingine ni qaf. Qamarun. Kwa hiyo alqamaru tukitia alif na lam ambao ndio neno letu kuu. Neno herufi nyingine ni kaf. Kalbun. Tukitia alif na lam tunasema alkalbu, mbwa. Mim, maun ni maji. Tukitia alif na lam tunasema almau.
Na herufi nyingine ni wau, waladun. Tukitia alif na lam tunasema alwaladu. Herufi nyingine ni haun, hawaun. Hawaun ni hewa. Kwa hiyo tukitia alif na lam tunasema alhawau. Aya, yau, yadun ni mkono. Yadun maana yake ni mkono. Tukitia alif na lam tunasema alyadu, mkono. Kwa hiyo hizo herufi 14 ndizo alhurufu alqamariya. Ni herufi ambazo tukitia alif na lam tunaisikia ile lam katika neno letu jipya baada ya kuondosha tanwini. Sasa tunakuja katika alhurufu shamsia. Alhurufu ashamsia ambazo tukitia alif na lam hatuisikii ile lam, bali tunasikia shadda, tunasikia yani kuna mkazo katika herufi ya kwanza. Tajirun maana yake ni mfanyabiashara, hiyo ni tau. Kwa hiyo atajiru, mfanyabiashara, hatusikii lam, tunasikia shadda katika tau. Thaubun maana yake ni nguo, athaubu nguo. Dikun maana yake ni jogoo, adiku jogoo. Dhahabun maana yake ni dhahabu, adhahabu. Rajulun mwanaume, arrajulu. Zahratun ua, azahratu ua. Samakun ni samaki, asamaku samaki, lakini kwa jina lingine samaki anaitwa hut. Hata kwenye Qur'ani samaki ameitwa kwa jina la hut. Haya, kwa hiyo shamsun jua, ashamsu. Sadrun kifua, asadru. Dhaifun mgeni, adhaifu mgeni. Talibun mwanafunzi. Kwa hiyo ukitia alifu na lamu unasema atalibu. Dhahrun mgongo. Kwa hiyo ukitia alifu na lamu unasema adhahru. Lahmun nyama. Ukitia alif na lam unasema allahmu. Najmun nyota. Ukitia alif na lam unasema annajmu. Kwa hiyo hadha huwa darsuna athalith. Hii ndio somo letu la tatu ambalo kubwa zaidi tulilojifunza, tumejifunza hadhfu tanwin bi alifi wal lam. Tumejifunza kuondosha tanwin kwa kutumia alif na lam, na kuna maneno mapya mengi tumejifunza ambazo ni sifa za vitu. Sifa za vitu, nadhifun, wasikhun. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kuhifadhi maneno mapya, kwa sababu ili uweze kuzungumza lugha inabidi uwe na misamiati mingi. Kwa kadri tunavyosoma ndio maana wanaweka alkalimatu aljadida, maneno mapya. Ukichanganya na yale yaliyopo katika darsa unakuwa una maneno mengi. Lakini mbali na kuondoa alif na lam, lengo lingine la darsa hili au somo hili ni kutuonyesha kitu ambacho kinaitwa nakira na maarifa. Neno ambalo halina alif na lam linaitwa nakira. Nakira maana yake ni tunasema ni jina la kawaida. Alafu maarifa tunasema ni jina maalum. Kwa mfano ukisema baitun unakusudia nyumba yote, lakini ukisema albaitu unakusudia nyumba maalum. Kwa mfano ukisema hadha baitun, au ukiongea na mtu ukimwambia labda naltaqi fi baitin, maana yake unakusudia tukutane katika nyumba, yani unakusudia nyumba yote. Lakini ukimwambia naltaqi fil bait, tukutane nyumbani, ina maana yeye ukimwambia hivyo anajua ile nyumba ambayo unaikusudia mkutane. Kwa hiyo tutaona zaidi katika masomo yetu yaliyopita. Katika darsa yetu ijayo ad-darsu rabi, tutajifunza malengo ya darsa yetu ya nne ni kujifunza hurufu aljari, herufi za jari. Kwa hiyo tutaziona inshallah katika darsa yetu ijayo. Kwa kukumbusha tu, katika vitabu vyetu hivi kuna mazoezi yanahitaji kufanyika na kusahihishwa. Kwa hiyo kama utahitaji kufanya mazoezi na utahitaji kusahihishwa ulipopatia, ulipokosea, utawasiliana nasi katika namba zetu za WhatsApp ambazo ni 0764 000 323. Lakini pia kama unahitaji vitabu hard copy na soft copy, unaweza ukawasiliana nasi kwa namba hizo. Lakini pia tuna kozi za online, tuna online courses za lugha ya Kiarabu, Unaweza ukatutafuta pia kwa namba hizo kama unahitaji kujiunga. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi.